Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika iman, katika maisha yako unayoishi hapa ulimwenguni, usisubuti kumdharau jirani yako hata kidogo. Usisubutu kumdharau jirani yako ukawa humjali, bali ukamfanyia maudhi makubwa. Wallahi ni moja kati ya madhambi yaliyo makubwa mno. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yu'minu wallahi la yu'minu wallahi la yu'min, hajaamini, hajaamini, hajaamini. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ni nani huyo hajaamini? Nani huyo ya Rasulullah? Hebu tuambie, tuelimishe, tumjue. Qala, Mtume akasema, man la ya'manu jarahu, yule ambaye asiyepata amani jirani yake, biwaiqihi, kwa bugudha zake, kwa mauzi yake, kwa chuki zake na ubaya wake anaomfanyia jirani wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema, mazala Jibril, hakuacha kuwa Jibril yusini, akinusia mimi, anil jari, kuhusiana na kumfanyia wema jirani, hatta dhanantu, mpaka mimi nikawa nadhani, annahu sayuwarithuhu, kwamba jirani atamrithi jirani yake kwa ile nafasi yake. Ndugu yangu, hata kama jirani yako ni mlevi, usiache kumfanyia wema. Hata kama jirani yako ni mbaya, usiache kumfanyia wema, mfanyie ihsan. Hebu tujifunze kwa kupitia Imam An-Nu'man Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa alikuwa na jirani yake akiitwa Abu Hammad. Abu Hammad kana sharibul khamr, alikuwa ni mlevi wa kupindukia kabisa. Tena ulevi wake ni ule wa maudhi. Wakati wa usiku anapiga makelele, watu wamelala, yeye amelewa, anapiga makelele. Ndo miongoni mwa maneno yake akipiga mayowe akisema, adhauni wa ayu fata adhau, adhauni wa ayu fata adhau, akipiga kelele hizo mpaka ikawa ni bugudha. Askari wakaja wakamkamata kumpeleka jela. Kwa nini anakera watu usiku? Imam Abu Hanifa ikawa hasikii zile kelele, akauliza madha aswabahu, nini imemfika Abu Hammad, jambo gani limemfika? Akaambiwa hubisa fil lail, amekamatwa wakati wa usiku. Ilipopambazuka, Imam Abu Hanifa akaenda kumtoa jela, akamwambia jirani yako hawezi kukunyongesha. Akatoa fedha na kumgaia yule bwana. Alivyoona ihsani hile kubwa, akaacha ulevi na akatubia, akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, kwa hili tupate funzo la kuwafanyia wema, kuwafanyia ihsan majirani wetu. Allah tufanyie kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.